Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.
Poa poa poa.
Shwari kabisa.
Salama kabisa.
Kwa majina ni nani?
Naitwa Emmanuel.
Emmanuel ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Tegeta.
Ah, okay, Tegeta. Ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Ah, we ni mnyama Simba Sports Club. Okay. Ah, Simba Sports Club mapema sana tumeona habari imeachana na golikipa Jefferson Luis ambaye ana siku chache tu, sidhani kama hata na wiki mbili kwenye kikosi cha Simba. Kule kule mazoezini Uturuki wamemtimua. Wewe umelipokeaje kama shabiki wa Simba?
Inawezekana alikuwa na matatizo yake binafsi ndio maana kaachwa, ndio maana viongozi wameamua, wamechukua jukumu la kumwacha. Ni vizuri pia, maana hatujamuona, hatujui madhara yake, maana katoka goalkeeper katoka Amerika Kusini kule, hatujui kule yuko vipi, hatujui anachukua anacheza daraja gani. Kwa hiyo ni vizuri ukiachana naye tungempata goalkeeper ambaye tunamjua na tunamuona.
Sasa mpaka klabu inasajili kama hivyo, wanamchukua golikipa, ina maana walikuwa hamfahamu au hawafahamu rekodi zao. Unaweza kusema hapa klabu yako ilikuwa imekurupuka?
Usajili siku zote ni kamari bro. Kwa hiyo unaweza ukasajili ikakulipa au unaweza ukasajili ikakataa.
Kwa kupitia mazoezi tu kwamba ni kiwango tosha kuona huyu golikipa hamna kitu.
So mazoezi inasemekana baada ya vipimo vya afya ana injury ya muda mrefu ndio maana ikapelekana kuachwa.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Simba mnakuja Simba Day, tunafahamu tarehe 6 hapo Agosti 2023. Kitu gani kikubwa ambacho ungependa kukiona ndani ya Simba Day tofauti na siku nyingine? Tunaona ni siku nyingi, tunaona ni klabu nyingi zinafanya siku sasa hivi. Tumeona Mwananchi Day, kuna Singida Big Day na vitu kama hivyo.
Simba ndo timu ambayo ilianzisha haya matamasha. Kwa kila mwaka haijawahi kufeli, ndo timu ya kwanza kuanzisha. Hao wananchi si Singida hao wanaiga. Kwa tuone, na hisi mpaka sasa hivi na asilimia 75 ya uwanja kujaa. Bado tuna siku 6 mbele, tayari asilimia 75 ushajaa.
Ukiwa na uhakika gani kwamba uwanja unaenda kujaa? Kwa sababu saa tumeona tiketi nyingine zimeisha, lakini una hakika gani kama watu wataenda kujaa? Tumeona ya Yanga ilivyokuwa.
Tiketi imeisha tayari, inaonekana imeisha, lakini uwanja tayari asilimia 75 ishajaa, na mpaka ifikapo tarehe 4 asilimia 25 tayari. Kwa namshauri mshabiki wa Simba yoyote akata mapema ifikapo tarehe 4, na hisi mtu akienda kukata tiketi ataipata. Kwa kuanzia leo mpaka kesho kutwa akakate tiketi ile iwe mojawapo ya kuja kuona siku yetu nzuri, siku ya wanasimba, siku ya wenye nchi.
Watani wako lakini umewaonaje?
Watani wametia aibu, kama wewe mwenyewe umeona uwanja ulikuwa mkavu. Uwanja ulikuwa yani haupendezi kabisa, walitia aibu sana.
Walitia kwenye swala la kikosi.
Kikosi mwaka huu wajipange. Jana naona umemsajili mshambuliaji japo hatujamuona, ila mwaka huu wajipange. Watajuta sana kumwacha Mayele. Watajuta sana.
Lakini wapinzani wako wameingiza pesa, tumeona kwa Yannick Bangala, kwa Faisal Salum na Fiston Kalala Mayele. Wanajivunia katika hilo.
Kuingiza pesa, unaweza ukaingiza pesa lakini sikusaidie. Umeona bwana, ukaingiza na isikusaidie. Yani Kibangala Azam, unajua Azam ni kama wamewasaidia. Swala la fail Azam wakaingilia kati wakamsajili. Swala la yani Kibangala ilikuwa hivyo hivyo, Azam wameingilia kati wakamsajili. Kwa hiyo mwaka huu wanasaidiwa. Ingekuwa sio hivyo wangekuwa wako mbali sana sasa hivi. Ilisemekana yani Kibangala walikuwa washafungua mashtaka TFF pale na Juma Shabani.
Azam wakaingilia kati wakamchukua Yaniki, na bado sasa hivi Juma Shabani nakuja, washafungua mashtaka, kwa hiyo tunasubiria. Ndio.
Unadhani msimu huu utakuwa ni msimu wako kuchukua makombe yote ambayo Yanga wanahitaji kuyatetea?
Huu msimu ni msimu bora sana kwa Simba. Angalia kila nafasi na wachezaji zaidi ya watatu. Nafasi ya mbele kuna wachezaji wengi sana, nyuma tuna wachezaji wengi, idara ya kiungo ndio siseme, tuna wachezaji bora wenye quality. Tunasubiria makubwa mwaka huu. Wewe mwenyewe unaona.
Wewe ni mmoja kati ya mashabiki wa Simba ambao walikuwa wanaomba Fiston Kalala Mayele aondoke.
Hamna mtu ambaye anaomba alikuwa aondoke. Yule ni mchezaji mzuri, hatujawahi kumkataa. Ila ni vizuri ameondoka akatafuta changamoto sehemu nyingine. Mpira ni maisha, ile ndo kazi yake.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule. Ladies and gentlemen, brothers and sisters, tunaitambulisha kwako brandi kubwa ya accessories zote za magari hapa town. Huyu hapa Pengo Auto ni wauzaji wa mapambo ya magari aina zote kama vile carpet za magari aina yote. Wana design na kushonea seat cover za magari aina yote. Wanauza Android radio za magari pamoja na kufunga mziki wa magari aina yote, alarm za magari, rims na cover za kufunikia magari. Pengo Auto wanapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0678308450 au 0623322865. Instagram @auto_pengo. Pengo Auto, miliki gari, vimba na sisi. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, Mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?